Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa, Sumuni Mwanakulya, ameeleza kutoridhishwa na tabia baadhi ya madiwani wa halmashauri hiyo kushindwa kusoma taarifa za utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya kata zao kwa madai ya kutokuwa na maafisa watendaji wa kata. Akifungua mkutano wa siku mbili wa kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya hiyo, Mwanakulya amesema kukosekana kwa afisa mtendaji wa kata ambaye ndiye katibu wa kikao cha maendeleo ya kata hakuzuii utendaji kazi wa shughuli za serikali. Mwandishi wetu Msuma Ernest ana taarifa zaidi.
Mwenyekiti huyo amesema usomaji wa taarifa za utekelezaji wa miradi ya maendeleo na ile ya kiuchumi inasaidia sana kufahamu changamoto zinazojitokeza na kutafuta mbinu sahihi ya kuzitatua ili kuondoa kero zinazowakabili wananchi katika maeneo yao.
Hapana, kutokuwepo kwa mtendaji kwenye kata siyo sababu ya kusema kwamba taarifa isitolewe, kwa sababu bado taarifa inaweza ikaandaliwa na mtaalamu yeyote yule kwenye kata. Maana tuna wataalamu wengi, tuna wakuu wa idara kwenye maeneo yetu ya kata. Kwa hiyo asipokuwepo mtendaji wa kata, ana ODC itakapokuwa inaendeshwa, yule atakayekuwa katibu kwa siku hiyo ndiye huyo ambaye atawajibika kuandaa taarifa ya kwenye kata hiyo ili iweze kuwasilishwa kwenye halmashauri, kwa sababu kukosa kupata taarifa ya kwenye kata husika ina maana kwamba tunamwacha nyuma mwenzetu kwa sababu hatutapata changamoto zilizopo kwenye eneo lake.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nkasi Julius Kaondo hakusita kuelezea umuhimu wa madiwani kuuheshimu na kuutumia utaratibu wa kusoma taarifa za utekelezaji wa miradi ya wananchi ili kwa pamoja kupata suluhu na tiba ya changamoto zinazojitokeza.
Kwamba kabla taarifa hazijaja hapa zihakikishwe katibu na mwenyekiti wake, kwa maana kwamba katibu wa kamati ya maendeleo ya kata na mwenyekiti ambaye ni mheshimiwa diwani, mmekaa mmejiridhisha na taarifa mtakayokuja kuwasilisha hapa, kwa sababu mkiwa mmekutana hapa na kuwasilisha taarifa mtakuwa mmekatana wenyewe kwa wenyewe, na ndio maana taarifa zinazotoka kwamba hii hapa haikujazwa, hii hapa sijui imekuwaje, kwa sababu hamkukaa pamoja. Ninyi ni watu ambao mnataka kukaa pamoja, na ndio maana hata wewe mwenyekiti unayo haki ya kuikataa taarifa aliyoandaa katibu wako.
Baadhi ya madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Nkasi ikiwa ni pamoja na mkuu wa wilaya hiyo Idi Hassan Kimanta, nao walipata fursa ya kuzungumzia nini kifanyike katika kuboresha ustawi wa halmashauri hiyo ya wilaya ya Nkasi na wananchi kwa ujumla.
Maana hili ndio atalifanyia kazi kuona changamoto. Kuna kata zingine hazijaweka changamoto, mfano kata ya Kizumbi na kata ya Nkala na kata zingine tu hamna changamoto. Sasa tunapokuja kwenye vikao mnaanza kulalamika, Mheshimiwa mwenyekiti, Mheshimiwa mkurugenzi, mimi kata yangu haina hili wala hili, wakati ukuliweka kwenye kabla shahidi.
Kama kutafanyika mchezo katika swala zima la umalizaji wa viporwa kwa kutumika walizotumia nguvu za wananchi, tunawadhoofisha wananchi katika swala zima la kujitoa kuchangia maendeleo ya vijiji vyetu na kata kwa ujumla. Ili liangaliwe sana.
Tunapozungumzia halmashauri, maana yake tunazungumzia mapato, na ndiyo maana tunaona nguvu kubwa anayoitumia Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa sasa, anazungumzia mapato ya nchi, kwa sababu nchi ikishakuwa inajitosheleza kimapato, mambo yote yatakwenda. Vivyo hivyo na kwenye halmashauri, tukishakuwa kama halmashauri tuna mapato ya kutosha ya ndani, mambo mengine haya yatakwenda wakati tutasubiri serikali kuu.
Kutoka hapa Namanyere, mimi naitwa Nswima Ernest wa TBC.